Kutoka katika hospitali ya Mwananyamala nipo na MD wa GardaWorld. Tungependa kufahamu mengi sana, nini hasa kimewafanya siku hii ya leo kufunga safari majira ya asubuhi na mapema kuja hapa hospitalini? Kitu gani kikubwa hasa ambacho wamekiona na wamekifanya? MD, kwa mara nyingine, habari za asubuhi.
Salama, habari saizi?
Salama. Pengine kupitia Manara TV watazamaji wangependa kukufahamu kwa majina na cheo chako katika kazi yako.
Mimi naitwa Goodluck Charles Lukumai, ni Managing Director wa kampuni ya GardaWorld. Na kwa wasiofahamu, GardaWorld ni kampuni kubwa kuliko zote duniani za security, lakini kwa hapa Tanzania pia tunajivunia kuwa kampuni kubwa kuliko zote ya security ambayo inafanya operation katika nchi nzima. Na kwa kifupi tu, sisi ni wadau wakubwa wa serikali kwa maana ya kwamba tunatoa ajira kubwa mno. Tuna zaidi ya wafanyakazi 10,000 ambao wanasaidia kuhakikisha kwamba wateja wetu na mali zao ziko salama wakati wote.
Mmetoa vifaa, pengine tungependa kufahamu ni vifaa gani hasa mmevitoa, na je, ni kwa mujibu na wa hospitali walivyokuwa wanahitaji ama nyinyi ndio mmeona kwa kuanza tuanze na vifaa hivi?
Vifaa tulivyotoa leo ni vifaa kwa ajili ya kuwezesha wodi ya kina mama iwe inafanya kazi kwa ufanisi zaidi, na ni vifaa ambavyo tulivitoa baada ya sisi timu yetu kukaa na uongozi wa hospitali na kushauriana kwamba katika gap lililopo, je, ni vifaa vipi ambavyo wanaamini ni vya muhimu na vitaleta impact kubwa kwa wakina mama kwa haraka hivyo. Kwa hiyo baada ya mashauriano hayo ndio na sisi tukaamua kuhakikisha kwamba tunaweza kuisapoti hospitali yetu ya Mwananyamala ili kuhakikisha kwamba inapunguza vifo vya wakina mama na watoto.
Tumeona vifaa vitanda takribani 6, viti vya kutembelea takribani 5 na kuendelea, na mashine ambazo mgeni rasmi amegusia zinazohitajika ni kama 8, sofa zimefika 2. Neno lake kuu ni kuwaomba kutoa choka. Umepata msemo huu na pengine lipi la kuambia?
Anachosema mimi, huu ni mwanzo tu, kwa sababu kama nilivyosema sisi ni wadau wakuu wa afya katika nchi hii, na nachoahidi ni kwamba partnership iliyoanza leo na hospitali ya Mwananyamala ni mwanzo tu, na kutokana na kadri tutakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu tutaendelea kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa karibu na hospitali kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwaongezea, wanaita capacity building, kuwaongezea uwezo wao wa kuhakikisha kwamba wana wodi ya kisasa kabisa ambayo kama alivyosema Dr. Luzango itasaidia kuhakikisha kwamba vifo vya wakina mama vinashuka viwe zero kabisa, lakini pia vifo vya watoto ambavyo bado viko vingi kutokana na kwa mujibu wa daktari, pia tunataka vishuke viwe katika viwango ambavyo viko acceptable worldwide.
MD, watu wanauliza pengine mwisho ni hapa Mwananyamala hospitali, malengo yenu yanafika hadi wapi? Na ukiachana masuala ya hospitali, kitu gani kingine ambacho mnahusisha nacho kwa jamii?
Kwa kweli wigo wetu hautaishia Mwananyamala tu hapa. Tutaform partnership na hospitali ya Mwananyamala, tutahakikisha kwamba tutaendelea kuwapa support hiyo, na itakapofika katika kiwango ambacho wenyewe wataridhika kwamba sasa iko acceptable, tunajua kwamba changamoto hii haiishii hapa tu, lakini pia kuna hospitali nyingine ambazo zina changamoto kama hizi. Na mimi ahadi yangu kama MD wa GardaWorld na kwa mujibu wa management, tutahakikisha kwamba tunaendelea kusambaza huduma hii Tanzania yote.
Asante.